Nisikilize mwali wangu, yani hapa ondoa hofu. Hapa ndo umefika kwa kungwi mwenye balaa lake zito. Yaani ukinisikiliza vizuri, he, mbona kila mtu atatamani ndoa yako? Yaani watabaki wanajiuliza, kwani mwenzetu umeenda kwa mganga gani? Kumbe wala ni mambo ya kungwi mwenye balaa lake. Sasa ngoja tuanze kazi. Na mimi utaratibu wangu, nataka kwanza nimwone huyo bwana. Si umenitumia picha eh? Ehe, ngoja kwanza nimwone huyo mumeo. Jina lako si Ashura eh? Maana watu wananitumia picha. Mwenzangu kuna huyo mtu ndoa yake huko Januari, lakini kisha nitumia picha, maana wanajua mambo yangu. Sina jambo dogo dada. Eh. Ah, mumeo ndo huo anaitwa Jafari. Ha, dada, mbona kazi unayo? Kakali handsome hili. Ah! Hapa dada, kazi ipo. Shoga yangu, ukizubaa tu kidogo ndo imeenda na maji. Maana kwa jinsi nilivyomwona huyo mumeo mtarajiwa, lazima vichenchede vitakuwa vinajigongesha kwake, yaani mpaka ametaka kukua wewe. Dada hongera, sio kazi ndogo. Lakini kwa kuwa umefika kwa kungwi mwenye balaa langu, mbona kazi imeisha. Sasa ngoja nikufundishe mbinu, ukiweza hii mbinu vizuri, mbona bwana umemshika, yaani umemshika nginja nginja, hafurukuti hakohoi. Si unajua ile mambo yetu eh? Ile michezo yetu, basi umesema hujawahi kufanya. Ehe, sasa siku moja moja bwana unambadilishia, unampa na huu, sijui unanielewa, unampa na huu. Maana kila siku chakula kimoja inachosha, kila siku wali maharage, sijui ugali tembele, unachoka. Nakwambia wanawake wa nje wana mbinu, wana mbinu dada. Ukizubaa tu mume sio wako. Siku nakuja hapa unanililia, hey, kungwi, hey, mimi sijui mume wangu kachukuliwa na shangingi la mjini. We, sitaki kusikia, sijui unanielewa. Sitaki kusikia dada, usiniaibishe mwali wangu. Ehe, sasa hiyo ndo mbinu kubwa. Ukifaulu tu kwenye hilo, mbona bwana unaye unatamba naye mjini. Upo dada? Ehe, sitaki masihara, sawa? Hakikisha umelishika hilo, ulishike vizuri, yani katika yote nitakaokufundisha, hilo ndo la msingi sana, sawa? Sasa hapa ngoja niende kwa huyo mama Amina nikampeleke langu ya vikoba. Leo sitaki kutoka. Leo mimi nipo na wewe mwanzo mwisho. Nikirudi tunaendelea na mambo yetu, sawa? Ehe, ngoja nirudi nikuletee chai mwali wangu. Nataka nikikufunda vitu vikuingia kisawasawa. Sijui umenisoma mwali? Ushanifahamu eh? Mume wangu, njoo basi tuendelee.
Koma, shetani mkubwa wewe.
Kwani kosa langu nini mpaka unanitolea maneno makali kiasi hicho?
Najuta hata kukuoa.
Mimi nilikuwa tu nataka nikubadilishie mtindo ili nikufurahishe kipenzi.
Kwa hiyo wewe unachofanya unaona ni sawa?
Basi kama nimefanya makosa, nisamee mume wangu.
Kumbe nimekaribisha ibilisi nyumbani kwangu. Bora tu ningemwoa Fatuma wangu.
Ikifika kesho, fungasha kila kilicho chako, nenda kwenu, sitaki kukuona, nisije nikauraruararua mapanga.
Mume wangu,
Mimi nimemaliza.
Habari yako kungwi? Salama. Vipi mama? Umekaa kwenye kilinge changu. Hii ni ofisi yangu kwa ajili ya kufundia wali. Au nawe umepata jibaba linataka kukuoa? Mimi nimekuja hapa kwa jambo hili moja. Mimi nilikukabidhi wewe mwanangu umfundishe yaliyo mema ili akadumu kwenye ndoa yake, lakini wewe ndo umekuwa sababu ya kuvunja ndoa ya mtoto wangu. Mimi aya, ninakosa gani? Mama, umenikabidhi mwanao nikamfunda, nimemfundisha barabara. Ah, nimekosa nini? Hivyo una akili wewe kumfundisha mwanangu mambo ya haramu? Yaani unamwambia mwanangu amtake mumewe amfanyie kinyume kweli? Ah, sasa kinachokufanya mpaka unashangaa hivyo kitu gani? Kwani wewe hujui? Kumbe mtu mzima, lakini hapa una akili timamu wewe? Yaani mambo ambayo yamekatazwa na Mwenyezi Mungu wewe ndo unataka watu wafanye? Najuta mimi, mwanangu amepewa talaka kwa sababu yako na mafundisho yako ya hovyo. He, sikiliza nikwambie, kama huyo bwana yake ameamua kumpa talaka, huyo mwanaume ni mshamba. Huyo atakuwa amekuja hapa mjini kwa kudandia gari la miogo, hayajui mambo, mshamba tu. Astaghfirullah. Ndio maana ndoa imemshinda. Mwanaume lijali, mwenye akili timamu hawezi kumpa mke wake talaka kwa sababu kama hiyo. Kwa hiyo wewe unafanya ujinga wako na haujali. Hayo mambo ni haramu, hayafai kabisa. Nimemlea mwanangu kwenye misingi ya dini na stara zake, lakini wewe eh. Kama na huyo kijana angekuwa naye hana akili, si ningekuta mwanangu ameshaharibika kabisa. Kwanza ondoka hapo, usiniletee nuksi kwenye kilinge changu. Ondoka bibi. Kama huo ndo mtindo wako wa kuwafundisha mabinti za watu, basi unaharibu watoto wa watu wengi sana. Chefu, mwanaharamu mkubwa wewe. Kuna watu wana shukurani, yaani mimi nampa mwanao madini atambe kwenye ndoa yake, leo naonekana mimi mbaya, mimi mbaya. Huyo mwanaume naye sio mtoto wa mjini, huyo mwanaume wa kuja tu. Ah, mwanaume gani anakata vitu kama hivyo wakati wenzake huko wanauziwa mapesa kwa mapesa? Nendaga huko.